USM Alger ambaye anaenda kucheza na Yanga. Ni klabu aina gani hii?
Ni moja kati ya klabu ambazo ukiangalia kwa miaka hivi karibuni imekuwa na on and offs, yani imekuwa inaingia toka nyingi. Hata ukiangalia msimamo wao wa ligi ya nyumbani hawajafanya vizuri wachezaji. Lakini katika lugha tu nyepesi ni kwamba timu inapoingia fainali maana yake imefanya kazi kubwa sana, sio kazi ndogo, kwa sababu hizi fainali huwa hazijirudii. Huwa hazijirudii. Lakini kwa Yanga washaikutana hii timu mwaka 2018 kati ya utawala wa Yusuf Manji, wengi tulikuwa tuna akili timamu. Yanga kina Mrisho Ngassa ile wakawafunga hapa kwa magoli 2-1. Heritier Makambo nakumbuka kwa miongoni mwa wafungaji.
Naamini mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa ndio ambao utadeflect nani ni bingwa wa kombe la shirikisho.
Obvious utatoa picha ambayo inawezekana isiyo ya 100% lakini picha ya 60%. Kwa hiyo nakwenda na msimamo wangu kwamba wao ni underdog na faida ya
Yes, ikumbuke tarehe 28 katika uwanja wa Benjamin Mkapa tutashuhudia fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya kikosi cha USM Alger kutoka Algeria, mkondo wa kwanza ambao utachezekwa hapa Tanzania. Nipo hapa leo na mchambuzi wa masuala ya michezo EDGA Kibwana ambaye nataka kunijibia baadhi ya masuala ambayo yanahusiana na huo mchezo, hususan Young Africans wafanye nini kuelekea huo mchezo ili kuhakikisha kombe la shirikisho barani Afrika linakuja Tanzania kwa mara ya kwanza. EDGA Kibwana, habari gani Sheikh?
Safi bana, pole na majukumu na hongereni kwa kazi nzuri Bona TV.
Shukran sana, zimefika hizo.
Sisi huwa tunaona tu kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kupitia YouTube. Nafanya kazi nzuri sana, kazi nzuri sana na hongereni.
Na kazi nzuri inatokana na nyinyi ambavyo mnatupa ushirikiano wenu pia.
Tuko pamoja, tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba gurudumu hili linakwenda mbele la maendeleo ya michezo, na kama ambavyo anasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, kwamba kazi iendelee.
Edgar bwana, Jumapili tunakwenda kushuhudia mchezo wa kihistoria kati ya Yanga dhidi ya USM Alger. Wengi wao wanaifahamu Young Africans. Issue ipo kwa USM Alger ambaye anaenda kucheza na Yanga. Ni klabu aina gani hii?
Well, ni klabu ambayo nafikiri mpaka hivi sasa Jumatano hii tumebakiwa na siku almost 3 kabla ya mchezo wa fainali. Watu wengi watakuwa wanaweza kuijua USM Alger. Bahati nzuri tunaishi katika dunia ya kidigitali, kwa ni rahisi kupata taarifa ya klabu ya USM Alger. Ni moja kati ya klabu ambazo ukiangalia kwa miaka hivi karibuni imekuwa na on and offs, yani imekuwa inaingia toka nyingi. Hata ukiangalia msimamo wao wa ligi ya nyumbani hawajafanya vizuri. Wanashika nafasi kama ya 9, ya 7 mpaka ya 9 au ya 8. Na hii inakuonyesha kwamba of course sasa hivi ligi ya Algeria imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana hata soka lao wenzetu wametuzidi kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana kuna kubadilishana sana kwa timu ambazo zinashiriki michuano ya CAF ngazi ya club, kwa maana ya Constantine, utakuja kwa Kabylie, utakuja kwa USM Alger wenyewe ambao of course ana historia pia katika michuano ya CAF, katika mara kadhaa washafika nusu finali, washafika finali. Kwa hiyo ukiangalia kuna mabadiliko makubwa sana katika soka la Algeria, lakini kwa USM Alger kufika mpaka hatua hii ya finali unasema sio timu ndogo. Na sitaki niende mbali sana kuwatoa Pyramids. Watu wengi hawajui uwekezaji wa Pyramids, lakini kwa faida ya watazamaji ni kwamba Pyramids miongoni mwa timu chache barani Afrika ngazi ya klabu ambazo zimewekeza zaidi ya paundi milioni 70. Kwa maana ya miundombinu, facilities, kwenye utawala, wachezaji, hapo nazungumzia zaidi ya bilioni 200 mpaka 300. Sasa sio klabu ndogo barani Afrika, ukitaja klabu ya hiyo ni klabu kubwa sana, lakini wanatolewa. Wanatolewa katika michuano, walitolewa of course na Marumo Gallants, lakini bado inaonyesha hadhi ya michuano hii ya kombe la shirikisho pamoja na ngazi ya club barani Afrika. Kwa upande wa USM Alger, inawezekana watu wengi wasiwe na ile picha ya moja kwa moja, lakini hebu fikiria, najaribu kumchukua tu mtu katika mazingira ya kawaida kwamba fikiria kombe la shirikisho, wapo Bamako, of course kundi la Yanga liache, lakini enda kwa USM Alger, angalia njia yake mpaka anafika fainali, angalia timu ngapi zinashinda. Nimpe picha ya timu ambazo zimeshiriki. Walikuwepo Daring Club Motema Pembe kwenye michuano ya shirikisho, walikuwepo Vita Club, walikuwepo Pyramids, Walikuwepo akina Bamako hao, akina Monastir, walikuwepo wengine timu gani ambayo ilikuwa ni kubwa sana, walikuwepo TP Mazembe. Hizo ni klabu chache tu miongoni mwa klabu ambazo zimeshiriki michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo mtu ajenge picha kwamba ni mchezo wa fainali USM Alger inawezekana kwenye masikio pamoja na mitazamo ya watu wengi ikaonekana kwamba ni of course anatoka wapi Algeria, Mwarabu ni msumbufu, ni msumbufu kweli kwa sababu ya uwekezaji, lakini katika lugha tu nyepesi ni kwamba timu inapoingia fainali maana yake imefanya kazi kubwa sana, sio kazi ndogo, kwa sababu hizi fainali huwa hazijirudii. Huwa hazijirudii. Lakini kwa Yanga washaikutana hii timu mwaka 2018 kati ya utawala wa Yusuf Manji, wengi tulikuwa tuna akili timamu. Yanga kina Mrisho Ngassa ile wakawafunga hapa kwa magoli 2-1. Heritier Makambo nakumbuka kwa miongoni mwa wafungaji, lakini kabla hapo nakumbuka USM Alger walienda kuwafunga Yanga kwa maana nyumbani kwao katika hatua ya makundi, kundi ambalo lilikuwa gumu sana kwa Yanga, na Yanga kufanikiwa kwenda katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni timu ngumu, ibakie katika vichwa vya watu hivyo, pamoja na confidence ya Yanga kwa kufanya vizuri katika michuano hii tangu wameingia wakitoka katika ligi ya mabingwa Afrika, lakini bado ibakie kwenye vichwa vya watu kwamba ni timu ngumu sana USM Alger.
Ubora wao uko wapi? Kwa sababu kwa Young Africans wakati ukiwa wanataja eneo ambalo ni bora zaidi ni eneo la ushambuliaji, kwa sababu wana striker ambaye yupo kwenye eneo la juu la ufungaji kwenye kombe la shirikisho. Ubora wa USM Alger alikuwa?
Moja kati ya trick ambayo wanayo Waarabu ama timu za ukanda wa kaskazini, mara nyingi huwa wanaogopa kutaja majina ya wachezaji. Unajua majina ya wachezaji yanabakia katika frame, lakini mwalimu anaweza kaja na approach tofauti kabisa. Wana faida ya kucheza kwa speed. Speed kwa maana ya wanapotengeneza mashambulizi, transition yao kuanzia nyuma mpaka wanapokwenda kutafuta goli. Na hii ndio ambayo imeleta utofauti mkubwa sana wa timu za kaskazini mwa Afrika na kusini mwa jangwa Sahara, except timu chache kama Mamelodi ambao wametolewa pasipo kupoteza mechi yoyote. Unajua Mamelodi ametolewa ligi ya mabingwa Afrika, hajapoteza mechi yoyote, ni aggregate tu na ile away goal. Except na timu ambazo zipo ukanda huu, unaweza kusema labda kina Mazembe au, lakini kwenye kati hizo mzungumzia sana Mamelodi. Kwa hiyo ubora wao ni kwenye speed. Ubora wao mwingine ni kwamba wana uwezo wa mipira ya cross, kwa maana ya set pieces, kwa sababu wana wachezaji ambao ni warefu ambao wanaweza kutumia mipira ya cross, wakina Chebao, wakina Nurdin, wakina bwana mdogo mmoja anacheza winga kulia anaitwa Saidat. Ni wachezaji wazuri kwa maana ya kwa speed pamoja na mipira ya cross. Kwa hiyo ni maeneo hayo mawili ambayo nayafananisha na namna ambavyo Yanga mechi yao ya kwanza walicheza na Monastir walifungwa, walikuwa na tatizo la mipira ya cross ambayo hivi sasa naona kama Mwalimu Nabi amefanyia kazi, lakini kwenye speed nao Yanga ni wazuri pia kwenye speed, lakini inapokuja kwenye game ya finali huwa mara nyingi wanasema kinachomtambulisha mtu ni plan ya mwalimu amekwendaje, anaoendeaje mchezo. Kwa hiyo hivyo speed pamoja na unyumbulifu wa wachezaji pamoja na ubora wa wachezaji huwa vinaamua pia fainali, lakini maeneo yao mawili kwangu ndio nimeona yanaweza kawa na tija sana kwa upande wa USM Alger dhidi ya Yanga kwa Mkapa siku ya Jumapili.
Unaamini mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa ndio ambao utadeflect nani ni bingwa wa kombe la shirikisho?
Obvious. Utatoa picha ambayo inawezekana isiyo ya 100% lakini picha ya 60% kwamba mchezo utakuwaje katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo kwa mwenyeji ambaye ni Yanga ni must win game. Hakuna namna. Hakuna tena kwamba kutoka hapo naenda sijui katika eneo lipi. Kutoka hapo maana yake ukiwa bingwa unaenda katika Super Cup ambayo inafanyika mwezi wa 8. Lakini zaidi ya hapo maana yake Yanga apate ushindi kwa Mkapa. Na hii ndio ambayo inaweza wakapata picha au hata wao wenyewe wachezaji hamasa ya mechi ya marudiano tarehe 3 waende katika mtindo upi ili kukabiliana na USM Alger. Wana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri hapa, baadaye kule wakapumzika, wasiwe na pressure kubwa ya kukabiliana na USM Alger, na wakaja na mpango kazi mzuri wa namna.